Anaitwa Hamisa Mobetto, ametujuza na katika hali isiyokuwa ya kawaida kidogo kwa mashabiki zake imekuwa kama imewashtua hivi mara baada ya Hamisa Mobetto kutamba kwamba eti shemeji amepata chombo. Yaani anasema kwamba mumewe yeye kapata chombo. Kwa nini kazungumza hivyo? Sababu ni zipi? E bana, kwenye hii story yako mengi pia ya kujifunza. We mwanamke, oya, inabidi nifanye kile ambacho Hamisa amekifanya na majibu ambayo ameyatoa. Kwa nini yeye ni chombo na kwa nini shemeji yetu amepata chombo? Kuna washikaji wanajiuliza pia kwamba chombo kivipi, mbona ushazaa watoto wawili na vitu kaa hizo hapo. Kwa taarifa yako tu maybe nikujuze kwamba kuzaa watoto hata 120 huko haisaidii wala haifanyi mtu kutokuwa chombo. Wapo kina Zari the Boss Lady huko wana watoto watano na bado ni vyombo na wanajiita vyombo hivyo hivyo. So leo mimi inabidi nipite na kile ambacho Mobetto Hamisa ameshare na sisi. Baada ya hapo nikupe uhuru pia wewe wa kunitumia chochote kile ambacho unahisi. Mimi nawe tunaweza tukabadilishana mawazo hapa kwenye hiki ambacho Hamisa amekifanya. Unaweza kunitumia ujumbe wako pia kwa kuniambia kazi mimi naitizama Hot Chamber kutokea 254 Kenya, ama kuniambia unaitizama Hot Chamber kutokea Uganda, Burundi pamoja na Rwanda. Kama ni Tanzania, Zanzibar, niko na wanangu pia kibao, mna enjoy kinoma noma kuitizama Hot Chamber. Kama ni nje ya South Africa pia najua utakuwa na enjoy kinoma. So make sure that unafanya hivyo. Sema kama unapenda pia kuenjoy kinoma sana tu hizi info zetu mara pale ambapo zinatufikia, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ili usiweze kukosa pale habari zetu zinapokuwa zimetufikia. Sasa kwa mujibu wa chanzo ambacho kinatujuza ama kwa mujibu wa chanzo ambacho kimefanya mahojiano hayo na Hamisa Mobetto, kinatujuza yafuatayo. Naomba unisikilize kwa makini. Mara baada ya hapo unaweza kushare na mimi la kwako ni lipi baada ya hiki ambacho Hamisa ameonekana kutamba nacho we Mobetto. Bana, acheni nukuu hapa. Niko na furaha yangu tu leo, inawezekana kwa sababu ni weekend fulani Jumapili. Sio mbaya. Ni siku ambayo watu wengi huamini kwamba kunaga nyumba inauzwa Bukujero, inabidi umwagilie moyo. Hamisa Mobetto ni mwanamama star nchini Tanzania, anayetajwa kuwa mwenye mvuto kuliko wote kwa sasa, ambaye amefunguka na kuungwa mkono kwamba mwanaume wake amepata chombo wakati huu akiwa katika maandalizi ya ndoa yake. E bana, hii hapo kwenye ndoa yake inawezekana kwako ikawa kama surprise hivi. Bana, shangaa sana. Hamisa alisema anashukuru Mungu mwanaume wake sasa hivi anayempata hana kiherehere cha kutaka kuzaliwa mtoto. Inaonekana kina Chibu waliweka kipaumbele watoto bwana. Chibu bwana hiyo time anachepuka na Hamisa na mchiti Zari, alafu alikuwa analilia mtoto. Sijui alikuwa anatakaje huyu bro. Bwana, sasa hivi mtoto kama hayuko naye karibu wala nini. Bana, hebu nirudie hii hapa afu huko chini tutaendelea. Inasema mwanamama star nchini TZ Tanzania anahitajwa kuwa mwenye mvuto kuliko wote kwa sasa, ambaye bana anasema kwenye mvuto kuliko wote hapa kuna wadada wanajisikia vibaya kinoma huko aliko. Hem, jiangalie Sister Du fulani ambaye unaitazama Hot Chamber sasa hivi, afu niambie unahisi kweli Hamisa mvuto kuliko wote kweli? Yaani kwa press yako, yani unaona wewe mwenyewe umemzidi au sawa bwana. Anasema amefunguka kuungwa mkono kwamba mwanaume wake amepata chombo wakati huu akiwa katika maandalizi ya ndoa yake. Miezi kadhaa iliyopita, Hamisa alidai kupewa zawadi ya gari la kifahari aina ya Range Rover Evoque na mpenzi wake ambaye hakutaka kumweka wazi. Hamisa ambaye ni star wa muziki, filamu na mitindo anasema kuwa anajiandaa na ndoa, lakini kikubwa anachojua ni kwamba mwanaume anayemuoa atakuwa amepata chombo safi kabisa. Mimi ninachojua mwanaume wangu anayenioa amepata chombo, anasema Hamisa ambaye ni mama wa watoto wawili anaolewa anaowalea yeye mwenyewe. Hapa inabidi kumeza mate kidogo kwa sababu yaani usije kumbishia mtu kitu ambacho amesema bana. Sasa wewe unajua vipi kama sio chombo? No. Kuna ujumbe hapa bwana. Kuna jamaa anasema kunaga chombo kama wewe sio okay, sawa bana. Tuachane na hayo. Sema nimeeleweka kurungu au vipi? Bana, chombo ni chombo tu au vipi? Wewe unaweza kuniambia pia kwa kuniandikia ujumbe, unahisi ili mwanamke uhisi ni chombo inatakiwa awe na vigezo vipi? Hiyo ndio kitu ambayo mimi nitaenjoy kama utaniandikia. Unakubaliana na mimi pia kwamba Hamisa ni chombo kama alivyotupanga au mhusika anayekuwa naye kwenye mahusiano ndo anatakiwa azungumze. Unajua wewe huwezi kujijua kama wewe ni shuga kama mhusika hajatupanga. Sasa usije ukatulisha matango poli we Hamisa. Sasa endelea kuitizama Hot Chamber kwa vipindi ambavyo vinafuata kutokea hapa hapa kwetu mjengoni. Mimi ni kisaini out saa hii hapa kazini wako naitwa Samba. Sidhani kama kuna ubaya mpaka mida fulani hivi ya baadaye baadaye. Ikiwa leo ndio ile siku ambayo hakunaga nyumba inauzwa buku G, basi tuendelee kumwagilia moyo kutokea place yoyote. Sema kubwa zaidi, make sure that tuna enjoy na chama ila hapa linaitwa Hot Chamber. Mimi na sign out saa hii. See you next time.
Touch of Rich Star.